Uhali gani mtazamaji wa MCL Talk, karibu MCL Digital. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Mezani tunayo mada kama ilivyo kawaida MCL Talk, huwa tunapata nafasi ya kujadili mada mbalimbali zinazohusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Leo tutajadili kuhusu tuzo za Oscar Award. Tuzo hizi jana zimetangazwa. Wametangazwa nominees ambao watapata tuzo hizi mwezi Machi mwaka huu. Studio tunajadili mada hii, nitakuwa na mhariri wa burudani anaitwa Juliet Kulangwa, lakini nitakuwa pia na mhariri wa Mwananchi, yeye anaitwa Angetile Osiah. Kwa kwanza kabisa tutaanza kupata utangulizi. Tuzo hizi zinamaanisha nini? Uhalisia wake ni kitu gani? Angetile Osiah, tuzo hizi zinamaanisha nini?
Tuzo za Oscar ni tuzo ambazo zinagawiwa kwa wasanii wa filamu, kwa sekta nzima ya filamu, yaani waigizaji, waongozaji filamu, wapiga picha, waongoza kamera na watu na filamu zenyewe kutokana na ubora wake. Kwa hiyo ni tuzo ambazo zinaandaliwa na taasisi inaitwa The Academy of Motion Pictures and Science. Hii academy ina members karibuni 8,400. Hawa ni watu waliobobea katika masuala ya filamu, ambao wamewahi kuwa ama maproducers ama wamewahi kushiriki kuigiza na nini. Kwa hiyo hawa ndio huwa wanafanya nomination kwanza, kwa maana wanatangaza katika kila category nani anastahili kushinda hizo tuzo, alafu zinatangazwa, alafu kwa mwaka huu sasa zitafanyika April na itafanyika March, ambapo sasa wale washindi watatangazwa.
March.
Na kwa utamaduni wa filamu, tuzo za Oscar ni kama ni tuzo za mwisho kwa msimu wa filamu, yani kuna Globe Award, kuna Actors Guild, kuna nini. Kwa hizi zote huwa zinafanyika mwanzoni kuanzia January mpaka March, alafu ndo inakuja Oscar. Kwa hiyo hizi wakati mwingine zinaonekana kama zina influence ushindi katika tuzo za Oscar ambazo zinaonekana kuwa ni kubwa.
Asante kwa ufafanuzi huo. Juliet, ni kina nani hao wameingia safari hii?
Safari hii majina mengi ambayo yalikuwa yanatajwa tajwa, unajua ikiwa zinakaribia nominations watu huwa wana predict kwamba kwa mwaka tulivyouona na filamu na nini, wengi huwa wanawataja taja, lakini wengi waliotajwa safari hii hawapo kwenye list. Kuna majina mengi mapya ukiacha wachache ambao tunawafahamu kama Meryl Streep ambaye ametajwa kwenye actress in leading role. Hii sio jina geni, na kama ikitokea mwaka huu akishinda basi itakuwa ni tuzo yake ya 4 ya Oscar. Lakini kuna jina kama Mary J. Blige. Mary J. Blige ni mwanamuziki, amebobea huko kwenye muziki, lakini naye ametajwa kwenye Oscar, kitu ambacho kimewashtua watu wengi. Yupo pia mchezaji basketball ambaye moja filamu yake fupi aliyoigiza imeingia, Kobe Bryant. Ingawa kuingia kwa tuzo hiyo kumezua sana mjadala kwa sababu huyu alikuwa anatuhumiwa mambo ya unyanyasaji wa kijinsia na nini. Sasa wanasema kwa Academy kumuingiza mtu kama huyo, maana yake sababu si kitu kizuri. Hapo katikati kulikuwa na mmoja wa wana Academy alikuwa ametuhumiwa naye alikiri. Kwa hiyo kumuingiza Kobe Bryant imeonekana kama pamoja, okay,
Ni kama kuchukua sura mpya, kwa sababu inaonekana tuzo za mwaka huu wameepuka sana vile vitendo vya unyanyasaji, racism na nini. Unajua, za miaka miwili iliyopita kulikuwa kuna tuhuma nyingi sana za ubaguzi wa rangi, kiasi kwamba maekta wengi Waswahili, wanamuziki wengi walitoa maneno ya kushutumu.
Yeah, ubaguzi wa rangi, yeah, na hiyo kwenye ubaguzi mwigizaji nguli ameingia Denzel Washington. Ameingia nadhani yuko kwenye category 2 anawania.
Okay.
Kwa hiyo kwenye ile issue ya racism nadhani wamejaribu kuneutralize. Yeah.
Manake kama kuna watu walibeti imekula kwao.
Kama mtu alibeti imekula kwao. Kweli majina mengi ni mapya. Yaani kwa mfano ukiangalia kwenye directing, nadhani pia kwenye directing pia imezua mjadala kwa sababu ukiangalia hapa kuna Christopher Nolan, kuna Jordan Peele, kuna Greta. Bahati nzuri huyu Greta anaingia kwenye record kuwa mwanamke wa kwanza ndani ya miaka 7 kupendekezwa katika hii category, na ni mwanamke wa 5 tangu tuzo zianze kuanzishwa. You can imagine tuzo zinatimiza miaka 90 sasa hivi, lakini huyu ni mwanamke wa 5 kuwa nominated.
Miaka 90. Sio masiara.
Na mwanamke mmoja tu ndio amewahi kushinda mwaka 2010.
Miaka 90 mwanamke mmoja tu.
Mwanamke mmoja. Kwa hiyo huyu akishinda itakuwa mwanamke wa pili kwenye directing, mwongozaji kama sikosea Angetile.
Mwanamke wa pili.
Yeah.
Ni mwongozaji wa kamera ambaye
Hapana, hii sio cinematography, hii ni directing. Hii kitu anazungumza Angetile ni cinematography ambayo anaweza kuielezea vizuri.
Oh.
Hebu Angetile ielezee. Kuna mwanamke wa kwanza kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 90 sasa katika hiyo category ndio hapana, hii ni nyingine.
Sinema. 2010 huyo.
Hiyo 2010 ni directing, mwongozaji.
mwongozaji.
Alafu hii inayokuambia sasa hivi ya mwanamke ni cinematography.
Na huyu
Hapa mimi kwa Kiswahili siwezi kuieleza vizuri. Sasa hiyo ya cinematography, kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 90 hatimaye mwanamke amepenya.
Angetile tafadhali. Cinematography.
Yeah, cinematography ni tuzo ambayo kawaida inaenda kwa producer wa filamu.
Tufafanulie kidogo.
Sio producer, hii ni tuzo inaenda kwa mwongozaji wa kamera ambaye yeye ana wajibu wa kuongoza zile kamera, lakini pia wakati wa kufanya uchaguzi wa mwisho wa picha zitakazoingia kwenye filamu, yeye ndo ana sauti kubwa. Kwa hiyo you can imagine sasa ni mwanamke huyu ambaye anafanya maamuzi makubwa kwenye filamu ndo anakwenda kuwania tuzo mwaka huu.
Nimemsikia Matrid Nyaga, huyu ni mwongozaji au mwandaaji wa filamu ya Watu Wote ya Kenya, na ni filamu ambayo imeingia. Juliet, ni nini hii kwa Tanzania?
Nadhani
Anajinasibu kwamba tumeingia, tumefanikiwa mwaka huu.
hii si tunapozungumza sio kwa Tanzania, ni kwa Afrika. Kenya unajua ukitaja industry kubwa za filamu haikuwepo kabisa. Walikuwa wanasema Hollywood, Nollywood, kuna Bollywood. Hata sisi wenyewe tulikuwa hatujiangalii Kenya. Sisi zaidi tulikuwa tunaangalia Nigeria, huko Bollywood and Hollywood. Lakini wa Kenya wanakuja kasi. Kwa sababu kama wakishinda hii itakuwa ni tuzo ya pili inaenda kwenye ardhi ya Kenya. Na Lupita alishinda mwaka juzi. Na sio kushinda, unajua hata kuingia kwenye Oscar, kuwa nominated kwenye Oscar
Kutajwa tu.
Ni sifa kubwa.
sio kitu kidogo. Kwanza ukumbuke kuna watu wengi wanaipitia hiyo kazi yako, watu waliobobea, sio watu ambao unaweza ukawadanganya danganya. Kwa kweli hicho ni kitu kikubwa sana ambacho sijui, yani nashindwa hata kuelezea kwa ni ukubwa gani ninavyokiona. Kubwa sana.
Na labda kuongezea hapo, manake ukiangalia filamu ya Kenya ni filamu ambayo imetokana na tukio la shambulio la ugaidi lililotokea Kenya, ambao karibuni wale ma terrorists walikuwa wanalenga Wakristo.
Soma mema. Yeah.
Sasa kwenye hii filamu anajaribu sasa kuonyesha huyu main character anavyojaribu kuwaambia wale wa materrorist anapambana nao, kwa sababu amechukua character ya mtu anaitwa Farah ambaye alipambana katika hilo shambulizi na yeye aliuawa. Lakini huyu sasa anajaribu kuleta nani nyingine kwamba anawaambia terrorist ama tuue wote ama waache hao. Kwa hiyo hiyo ni filamu ambayo ina hisia kali. Na ukiangalia filamu ambazo zinaingia katika tuzo hizi ukilinganisha na zetu, ni filamu zenye message fulani. Kwa mfano hii The Shape of Water ambayo ni filamu ambayo imetangazwa kwenye nomination 13. Ni filamu ambayo inazungumzia bawabu kwa maana ya Junita, bawabu ambaye kazi yake ni kusimamia mlango hapo na nini, lakini anaingia kwenye kumpenda kiumbe cha ajabu kutoka baharini ambacho kilikuwa kimehifadhiwa kwenye laboratory, ambacho hakikuwa kina madhara kama vile viumbe vingine vya ajabu vya kwenye sinema za kutisha.
Vya ajabu.
Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna mambo mle ya kudai haki, kuna nini, lakini anajaribu kuonyesha jinsi, nadhani message yake kubwa ni kuna mambo ambayo hayawezi kufanywa na binadamu wa kawaida kwa jinsi dunia leo ilivyo, bali yanaweza kufanywa na viumbe ambavyo hatuvifikirii kuwepo duniani, kwamba dunia imeharibika. Lakini mule kuna combination ya vichekesho, kuna mambo serious ya kudai haki na nini na nini, lakini yote hayo yanakuja kutengeneza filamu ambayo Inasisimua, na sio filamu ya kupiga kwenye majumba ya kifahari wala nini, bali ni message. Hata ukiangalia filamu ya pili ambayo ni Three Billboards Outside hiyo nani, na yenyewe pia ina message ya revenge, message ambayo ni nature ya binadamu.
Mm. Mm.
Na hiyo ya tatu na yenyewe ambayo ya pili na nomination 7, na hiyo ya tatu ambayo ni kuhusu vita.
Kulipiza kisasi.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina exist, sio vitu wakiingiza vitu vya kufikirika vinakuja kwenye ulimwengu wa kawaida.
Labda kwenye hii tunachotakiwa kukichukua kwenye hii watu wote hii ya Kenya ambayo imenani ni kwamba dunia sasa hivi inataka kusikia stories zetu, inataka kuona stories zetu.
Ya Kenya.
We have to tell our stories.
Uhalisia. Mm.
Wakenya wamesimulia story yao ya ukweli, lakini sisi filamu zetu tunataka kukopi vitu kutoka huko, alafu tunataka tuwaambie wao. Natakiwa, kuna matukio mengi sana yanatokea hapa nchini, Matukio mengi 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 mengi, siwezi kuyataja yote, unajua, mengine yanatufurahisha, yanatuhuzunisha, umeona Wenzetu ile anaichukua, anaitengeneza story nzuri, watu wanataka kuona vitu kama hivyo.
Yeah, kama mwaka jana. Yeah, mfano hata wale watoto wa Arusha. Yeah. Mm.
Alafu unajua mtu akiwa ana relate na tukio la kweli inakuwa na hisia fulani hivi. Kwa hiyo ambacho tunatakiwa kuchukua kutoka huko ni kwamba we have to tell our story. Inabidi tusimulie story za kwetu.
Mm.
Tuachane na hizi sinema za majumba ya kifahari na nini.
Mm.
That's not our story. Sisi sio vitu vyetu hivi.
Lakini ni nini sasa kinachofanya tukashindwa kusimulia stori zetu? Nini kinachofanya filamu zetu yani kushindwa kufurukuta kiasi hicho? Na hiyo ndoto ipo kweli, siku moja tutafika na sio Oscar Award kwa huu mwendo wetu.
Ya, ukiangalia kama anavyosema Julie, ukiangalia filamu kama Yomba Yomba bado inazungumzwa mpaka leo, kwa sababu watu waliangalia maisha yale ya halisi ya Mtanzania, wakatengeneza filamu kutoka kwenye yale maisha, wakadramatize, yani wakaweka drama kwenye yale maisha kwa maana ya kuvutia mtazamaji. Sasa sisi drama tunayoiweka inakuwa ni kwenye mapenzi tu, huyu kama na wasichana wawili, huyu na huyu hawajuani, alafu wanakuja kujuana, ambayo message haiendi mbali, au mtoto wa maskini amempenda mtoto wa tajiri,
Inaisha. Mm.
Matajiri.
Mm.
kwa hiyo inakwenda hivyo. Hizo message mwisho zina detest.
Mm.
Lakini matukio yanatokea kila siku, yanakuwa na kiu mpya kila siku. Maisha yetu yanakuwa na kiu mpya kujua nini kinatokea. Kwa mfano hili tukio la ugaidi la Kenya limepiga dunia nzima.
Yeah.
Sasa mtu ukitengenezea filamu inakwenda mbali, kwa sababu message ilikwenda dunia nzima. Ukichukulia mauaji ya Rwanda, ni tukio lilikwenda dunia nzima.
Mm.
Ukitengenezea filamu most likely inaweza ikapata nomination kwenye tuzo kubwa kama hiyo, kwa sababu message haishii pale Kinondoni, inavuka mipaka, inavuka bara, inakwenda mbali zaidi. Kwa hiyo nadhani ni jukumu sasa la badala ya kufikiria zaidi biashara ya kupata hela chache, ni kuwa na project kubwa ambazo zitahusisha research ya nini kinatakiwa kifanye, kimetokea nini, kimetokeaje, alafu kukiweka drama, alafu kuhadithia hiyo story kwa njia ya filamu.
Pesa za chap chap. Juliet, kwa hayo alisema Ngeta, tunaweza kufanya kweli. Kuna siku ndoto zetu zitatimia.
Tatizo letu ni moja. Tatizo, kila mtu mwenye ndoto ya kufanya filamu ana akili tu ya kupata faida. Watu wengi wameingia kwenye filamu kwa sababu kamuona mtu fulani anamjua. Kuna watu wengi ukimuuliza atakwambia nilimuona Kanumba, nilimuona Ray, nilimuona Irene Uwoya, nilimuona nani. Wengi wanaingia wakiamini kwamba ni biashara ile unapata hela.
Tit for tat.
Lakini leo Oscar miaka 90 ni investment ambayo imefanyika kwa muda mrefu. Huwezi jua au walioanza huko si ajabu hawakupata chochote. Lakini walisema tunataka kuacha legacy labda naweza kusema. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa kufanya kwanza, wajue kwanza tunatakiwa kuijenga industry. Yaani ukiwa unafikiria kuingia kwenye filamu, usifikirie faida kwanza. Fikiria tunataka kujenga industry. Fikiria nataka kuwa tofauti, kwa sababu sasa hivi ukimwambia kila mtu filamu anasema filamu imekufa, filamu imekufa. Na ukiangalia kweli waigizaji wakubwa wote wameenda kwenye tamthilia sasa hivi wamekimbia, kwa sababu hata Mhindi hanunui tena filamu.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mtu yote ambaye sasa hivi anafikiria kufanya biashara ya filamu, kwanza afikiria anataka kuweka misingi. Tunaiona Mwananchi leo ni kampuni kubwa sana, inaaminika, lakini kuna kazi imefanyika.
Mm. Yeah, watu
Watu waliinvest, watu walikaa wakasema sisi okay, utanunua kopi, tutauza kopi mbili, lakini sisi msimamo wetu tunataka kujenga heshima. Kwa hiyo hata mtu anafikiria kwamba nikitengeneza filamu yangu sijui nauza maisha ya kijijini watu hawatanunua, lakini kuna platforms utapeleka kimataifa, utaenda kuonyesha, utaonyesha, kuna siku tu watu watakuelewa.
Nimefurahia hiyo point umesema kujenga industry. Hiyo ni kitu muhimu sana.
Mhm.
Tunayo industry ya filamu Tanzania?
Mhm.
Hapo ndio tatizo. Ukiangalia mtu ameanza filamu leo, kesho ndio director, kesho ndio main character, kesho ndio photographer, kesho ukianza kuangalia ile nani pale mwisho unasema hivi huyu ndio maana filamu kumbe niliona mbovu.
Mhm. Ana kamera.
Kwa hiyo unapokuwa na industry, maana kila mtu afanye kazi kwenye eneo lake.
Mm.
Wale ambao wana vipaji ambavyo ni exceptional wafanye vitu vingi, lakini sio kila mtu utafanya vitu vingi.
Mm.
Tunazo kumbi za sinema sasa hivi.
Mm.
Wamarekani mpaka leo wameprotect kumbi zao za sinema, na sinema zinapotoka zile wiki 3-4 za kwanza zinarudisha gharama yote
Mm.
ya filamu.
Ya maandalizi.
Ukiwa na budget ya dola 900,000 unategemea katika of course Marekani ni kubwa, katika majimbo 50 kila jimbo lina kumbi ngapi za filamu za sinema.
Mm.
Wakiingiza sinema pale kwa wiki moja, wiki tatu za kwanza unakaa karibuni robo ya cost zote.
Mm.
Ukija wiki ya pili, wiki ya tatu, baada ya hapo ni mpaka inakuja kutufikia huku ni faida. Kwa hiyo unakuta sasa anayemiliki kumbi anatumiwaje, anayetoa filamu anailindaje filamu yake, anaye act analindaje kipaji chake, analindaje ile filamu aliyotoa.
Mm.
Kwa sababu leo wewe ndio mwigizaji filamu, wewe kesho ndio MC, kesho uko kwenye kinani cha kituko cha dakika 2
Kesho kutwa unaimba.
Instagram
kwenye Instagram, kesho sijui
Umekuwa
tangazo
kwenye Stars Club wamekutanika nani na wewe upo na unapita pita.
mwanamuziki.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujilinda, kwa sababu kitu chochote scarce, kitu adimu ni ghali.
Mm. Mm.
kabisa.
Mm.
Kwa hiyo hauwezi filamu yako ikawa ghali wakati unaonekana kila sehemu, katika kila kitu unaonekana, haiwezekani.
Mm. Mm.
Pia kwenye muziki umeenda unatoa hela, au wewe ndio unaenda kucheza kule jukwani na wanamuziki, haiwezekani ukawa ghali.
Mm.
Kwa hiyo industry lazima ilindwe.
Alafu Tumaini, ni kuongeza tu kwamba ukitengeneza filamu nzuri hata hapa Tanzania inalipa. Kuna filamu naifahamu inaitwa Chungu. Hiyo filamu ni ya Dr. Vicensia Shule.
Mhm.
Nadhani unamfahamu Dr. Vicensia.
Mhm.
Ile filamu ilikataliwa. Ilikataliwa kwa sababu hilo jina tu lenyewe Chungu, ilikuwa inahusu chungu, mambo sijui chungu kilifanyaje, umeona?
We.
Lakini ile filamu aliipeleka ZIFF, Zanzibar International Film Festival.
Mhm.
Ile filamu ilishinda tuzo ikapata dola 5,000.
Sasa
Kwa hiyo tayari ameshapata zaidi ya milioni 10 hapo.
manake amepata zaidi alichowekeza.
Probably hatujui aliwekeza shilingi ngapi.
Maybe.
Ameshapata pesa. Kuna festival nyingi wanashiriki huko East Africa, wanashiriki Uganda, wanashiriki Kenya, wanapata hela. Kwa hiyo kama wangeamua kweli kwamba wote tunafanya filamu zinazoeleweka na jamii, kwa sababu unapokuambia Zanzibar International Film Festival imeenda imeangaliwa, unajua imeangaliwa na watu wa aina gani?
Mm. Mm.
Ni watu wanaojua filamu, eh? Ni watu ambao ndio hao hao huko baadaye wanaangalia tuzo Oscar wapi wapi, ni watu wenye uelewa. Kwa hiyo kama wakiamua wote sasa, okay, sisi tunatengeneza filamu zina qualify hivi, zinakuwa na quality hizi, huyu asiponunua nitaipeleka kwenye festival, nikishindwa huku nitashinda hapa, nitapata, nitarudisha pesa yangu.
Mm.
Mwisho wake wataeleweka tu.
Mm. Mi naona labda kumkunja samaki akiwa ameshakuwa amekauka ni ngumu. Kuna haja ya kuwekeza kwenye academy, labda kuwekeza kwenye vipaji vya hawa watoto wadogo. Yaani kuanza kuwekeza huko mbele tufikie hatua.
Yani hiyo inahitajika mtaji mkubwa unahitajika, kwa maana ya kuwe na mtu ambaye atakuwa yuko tayari kuwekeza kiasi cha kutosha na kutafuta the best actors kuliko kuambiwa hawa ndio mabest actor, hawa ndio unaingiza.
Mm.
Hapana, kwa sababu Lupita Nyong'o anaondoka huko Kenya nini, hakuwa anajulikana hata wakati huko Marekani hakuwa anajulikana, lakini mtu alispot talent yake.
Mm.
Sasa hiyo ikiwepo Tanzania kwamba mtu ingie kwa talent, usiingie sisi tumeshajijengea jina, usipotuweka kwenye filamu yako huwezi kuuza. Kwa hiyo inahitajika nani kubwa, pesa kubwa kuwekeza, lakini pia inahitajika elimu kwa stakeholders wote, wadau wote wa filamu wajue tunatoka wapi, tunataka kwenda wapi.
Na always lazima kuwepo na watu wanaotangulia, wanaoonyesha njia. Au akionyesha njia hata kwa jitihada zake binafsi, baadaye utajinani. Natolea mfano Diamond
Pambanua.
ameonyesha njia yake, ameanza kwa shida, lakini akashikilia kwamba hii ndio njia yangu. Kwa hiyo watu wote sasa, bovu wake sasa, watu wote wanataka wafuate alichofanya Diamond, badala ya kufikiria, badala ya kuona kwamba anachofanya Diamond ni matokeo ya kukaa kufikiria na nini.
Ndio shida.
Sasa na mimi nikae nifikirie na mimi nitatokaje, nivumilie nikikutana na matatizo nifike kule.
Wewe mimi nisifikirie cha kwangu.
Unaona wote kesho akitoa huyu filamu, kesho wote wameingia huko. Kesho kutwa akifanya hivyo wote. Kwa hiyo ina
Kuiga.
Tunajua kuna kuwaga na lile wimbi, kulikuwa na wimbi filamu za kusutana, kila mtu akatoa filamu za kusutana.
Hakuna ubunifu.
za uchawi.
Ikija filamu ya uchawi, wote uchawi.
Ya uchawi,
Ikija sijui filamu ya mapenzi, sijui wanagombania, wote wimbi ni yeah.
ubunifu hakuna.
Na ulisema swala la kuwekeza. Tunazungumzia Oscar ina miaka 90, lakini haimaanishi miaka 90 before that, yani kabla ya miaka 90 hakukuwa na Wamarekani. Walikuwepo, labda na wenyewe walishawahi kuharibu kama tulivyoharibu sisi, lakini wakakaa chini wakasema kuna vizazi vinakuja, kufa kwa hii sio kufa kwa taifa. Kwa hiyo hata sisi tuna watoto, watoto watakuja, watapata watoto na nini. Kwa hiyo sisi nadhani bado tuna haja hiyo ya kunani, ya kuisimamisha industry, kama jamii, wadau wa filamu. Kuna watu wanajiita wadau wa filamu, mimi sio mdau wa filamu, wadau wa filamu.
Ni mdau, si umeweza kuiongelea.
Wakati ni sasa. Sisi tutakuja kuulizwa na watoto wetu kwamba nyinyi mlifanya nini, na nyinyi sisi tunalalamika hapa, tunalalamika tumekaa, lakini baadaye tutakuja kuulizwa na watoto wetu, mliona tatizo mlifanya nini? Na sisi tunasema tunaweza kuanza upya.
Yeah.
Kama alivyosema Angetile, tunaweza kuanza upya kwa kuchuja makapi yote, tukasema hapana, hiki kizazi hiki kwenye filamu tukiondoa, tutengeneze watu, tutengeneze njia ambayo tunataka kwenda nayo, kwa sababu hawa kama wameshakuwa rotten, sijui ni neno sahihi kusema
Lakini usiwe so harsh. Inaweza mtu akawa yuko so serious kwenye filamu yake, hata akimchukua nani, asema mimi nataka ufanye hivi.
Lila.
So ujifanyie vitu vyako eti kwa sababu wewe maarufu. Wewe hapa ninakupa role hii, utaakti hii.
Angetile, watu unaambiwa hao wanasumbua location.
Unafaa hapa tu.
Kuna mtu nilipewa story, aliambiwa amepewa scene ya kuendesha gari. Bahati mbaya director hana hata gari. Kwa hiyo akamwambia kwa sababu umekuja na gari lako, basi kwenye hii scene tutumie gari lako. Basi unaambiwa alipoliwasha, aliondoka akurudi.
Aleta usumbufu.
Akaondoka zake moja kwa moja.
Nishaona nani tamthilia ambayo haikuendelea kwa sababu mtunzi wa filamu alitaka wasanii fulani wafe mapema kwenye filamu, kwenye wakasema anatumaliza.
Ili ishe.
Kumbe mtunzi alikuwa anataka afanye flashback baadaye. So,
Kwamba watakuja kutokea baadaye.
kwa hiyo ndio hivyo, mtu anawaza kila siku kwenye tamthilia hizi. Mtu anasema Jumatano ndio inarushwa hii, lazima niwepo, bila kujali filamu inaendeleaje.
Kwa kumalizia tu, wa Oscar Award ilianza mwaka 29, lakini kwa mara ya kwanza kutangazwa redioni ilikuwa mwaka 30. Kwenye TV mwaka 53. Na sasa hivi maana yake kumebadilika sana. Sisi filamu zetu hata ukisearch kwenye mtandao huwezi kuzikuta. Na sijui ya matumizi ya teknolojia, kwa kumalizia, yana umuhimu sana kwenye kuwekeza filamu zetu. Hii digital ya sasa.
Yeah, kwa mfano mimi sasa hivi nilikuwa naangalia The Shape of Water. Iko lakini ni briefly. Wana highlight vile vitu vikubwa vikubwa kwenye ile filamu, na wana highlight wa mtunzi wa hiyo actor nani.
Ambavyo
Kwa hiyo kadri kale ka short video kanavyoendelea unaijua angalau kwa kifupi ile filamu inahusu nini. Kwa hiyo ni kujua kuitumia. Leo hii kila kitu kiko kwenye digital. Leo hii utambulisho tu wa Sanchez, Manchester United, mitandao ya kijamii ndio imefanya kazi kubwa, na watu karibuni bilioni 1 wameingia jana wakati Sanchez anatambulishwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Ukiangalia Drogba, Pogba anaenda Manchester United, kitu cha kwanza kabisa kufanya baada ya kutia saini tu ni kuingia studio kurekodi short video ya dakika 2 alafu kuirusha.
Inaambia dunia kwamba kuna kitu kinakuja, ku create queue, ku create demand, ku create hiyo, unaona.
Tension.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii inaweza ikasaidia watu wa filamu, lakini sio uwe kwenye mitandao kila mara wakati wewe unaigiza filamu. Watu wakisha kuona sana una maana. Kibaya zaidi ni kwamba waigizaji wetu wanapokuwa kwenye real life wanaigiza tena. Unaona, yaani yule kwenye real life anapoongea kule kwenye filamu ndio anapoongea hapa.
Ndio kwa
Yaani kwa hiyo unaona kila kitu kabla hujanunua filamu.
Katika hilo Juliet, unaweza ukatoa ushauri kwa kumalizia.
bahati mbaya sana mitandao ya kijamii ndio imeleta matatizo huku kwetu. Mimi naweza kusema mitandao ndio imewapoteza wasanii wetu kabisa kabisa kabisa. Yaani badala iwasaidie,
Mtu anakosa hamu ya
kwanza msanii unamjua mpaka uvunguni mwake kupitia kwenye mtandao wa kijamii. Akikaa anajiposti, yuko chumbani, yuko chooni, yuko jikoni, yuko wapi. Hata siku moja mimi unaweza ukapekua hapo mitandao ya kijamii, tafuta wasanii 10, orodhesha majina. Alafu angalia posti 50 kutoka hiyo ya kwanza mpaka 50, kama utakuta hata kuna moja inahusiana na kazi. Hakuna. Posti 50 nakwambia, na ukikuta yenye kazi mimi nakuja kukupa hela.
tubete.
Kabisa. Posti 50 hazihusiani na kazi kabisa. Kwa hiyo mitandao ya kijamii kusema kweli haijawasaidia wasanii wetu. Sasa sijui kama wakitokea wadau wengine wakitaka kuitengeneza industry, nadhani pia wanatakiwa waangalie sana upande huo, badala ya kuwa sasa hivi sisi tunawajua wasanii maisha yao, yani kila kitu unamjua.
Ndani nje.
Akiudhiwa hata na mume wake anakuja anaandika, akinunua gari hata akienda kuliangalia tu showroom hajalilipia analiposti.
Kinunua gari
Kwa hiyo unamjua. Ukiwa unafuatilia mitandao ya kijamii unajua kabisa, yani unajua, unaangalia huko unaangalia, kumbe kwa hiyo alienda showroom, ndio siku ile alienda, kumbe alienda kulipia advance. Yani kila kitu kipo kwenye social media. Kwa hiyo nadhani inaweza kuwasaidia, lakini kwa wakati huu imechangia kwa asilimia kubwa sana kuwapoteza.
itumie ipasavyo.
Kwa sababu kwanza hata una haja ya kusubiri filamu, wanaigiza huko kwenye mitandao, kuto ukifungua kumwangalia huyu ana kasema.
Mtazamaji wa MCL Digital, mpaka hapo hatuna la ziada. Kumbuka tulikuwa tunajadili ulimwengu wa filamu. Studio nilikuwa na mhariri wa Mwananchi Angetile Osiah, lakini pia nilikuwa na mhariri wa burudani wa Mwananchi. Nilikuwa na Juliet Kulangwa. Naitwa Tumaini Msowoya. Mpaka MCL Talk nyingine, asante.